Ya Ateker inayojumuisha Turkana ya Kenya, Karamoja ya Uganda, Toposa ya Sudan Kusini na Nyangatom ya Ethiopia imekongamana katika mlima wa Muruneche kutubu dhambi na kutakaswa ili watu katika jamii hizo wawe wakamilifu kutokana na maagizo ya mama wa kwanza wa jamii hiyo, Mama Atanaeche, ambaye alifariki na kuzikwa karne 5 zilizopita kwenye mlima huo eneo la Letea kwenye kaunti ndogo ya Turkana Magharibi. Anavyoarifu mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika ni kwamba wananchi kutoka mataifa ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia hufika kwenye mlima wa Muruanaeche na kuzunguka kaburi la Mama Atanaeche na kutupa jiwe jeupe mara nne ili watakaswe na kusamehewa dhambi.
Ni asubuhi na mapema mwendo wa saa 12:30, hali ya anga ikiwa shwari, wafugaji pia wakionekana kwenye eneo hili wakiwa na mifugo wao. Watu kutoka jamii ya Ateker wanafika katika eneo hili la mlima wa Muruana Eche kumkumbuka mama wa kwanza katika jamii ya Ateker maarufu Mama Atanaeche.
Tunasherehekea siku yake siku ya leo, Muruana Yeche, ambaye ni mama mwenye alijinyima kila kitu akaamua kuweka hii historia hapa.
Tumekuja hapa kujumuika katika kumbukumbu ya mama yetu ambaye anaitwa Atanaeche. Huyu mama yeye ni mama ambaye ni mwanzilishi wa Turkana, na si Turkana peke yake, Ateker community yote.
Inaaminika kuwa karne 5 zilizopita mama wa kwanza wa jamii ya Ateker Atanaeche alizuru eneo la Letea baada ya kutokea kwa jamii ya Jie nchini Uganda na kuishi mlima wa Muruana Eche.
It started many, many centuries ago, many, many centuries ago, like even over 5 centuries, when Nayeche was alive around these areas of Turkana, of Ateker community. She is said to have come from Jie. Jie are said to be the parents of the Turkana people. We are the sons of the Jie.
Kila anayefika mahali hapa sharti azunguke kaburi hili mara 4 na kutupa jiwe jeupe kwenye kaburi hili. Kisha atamwagiliwa maji ambayo yanaaminika ni matakatifu na mama mkongwe anayelinda kaburi hili kuashiria utakaso kutoka kwa Mama Atanaeche. Kisha mtu anatoa sadaka yake.
As they throw the stones and then they speak to God and of course ask Atanaeche, being the genesis, to be able to ask God to give us blessing.
So you just move around 4 times as you give your small gifts, as you tell her your wish. That is how Turkana people do.
Viongozi mbalimbali kutoka mataifa ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia hufika eneo hili.
One reason again why we celebrate this function is actually to try to bring those communities together so that all of them live at peace. It is a sign of togetherness. The sign, anything white as snow, is a sign of peace. So all the Ateker communities must live at peace. You see, at one point or another, you see there are times when they quarrel, they fight over maybe resources. But the throwing of stones indicate that we are calling for all those communities to come together, to stay together and respect one another, and to stop anything that will bring conflict between those communities that speak common language.
Ikiwa eneo la Muruana Eche, eneo la Letea kwenye kaunti ndogo ya Turkana Magharibi, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika Masai kwa taarifa hiyo kuntu kabisa. Na